Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kutoa fursa kwa wawekezaji kuendelea kuwekeza nchini Tanzania. Asubuhi na mapema, Mheshimiwa Salum Kalli, mkuu wa wilaya ya Kigoma, ametembelea maeneo mbalimbali ya uwekezaji uliofanyika katika wilaya hiyo. Safari yake inaanzia katika shule ya Mtakatifu Francisco na kupata nafasi ya kuzungumza na mwekezaji pamoja na waalimu katika shule hiyo.
Kwa hiyo kama kuna michango ya kanisa mnatakiwa kila shule ilipe milioni 5 na sisi tunalipa hivyo. Kama kuna shule milioni 2 tunalipa. Kwa hiyo huduma zote za kiroho.
Lakini ona kabisa wa shule ni nani?
Ona shule kabisa ni kampuni hiyo inaitwa Kigoma St. Francisco de Asisi Tanzania Limited, ambao shareholders wa sasa ni mimi na mke wangu. Ndio.
Ah, no, kwa hiyo kama ni ya kwenu tu, ila mmeomba tu nembo ya umbrella ya nani Catholic.
Ndio. Mbalimbali. Kwa hiyo ni siku ya furaha kubwa kwa sababu hii shule toka imejengwa ndio mkuu wa wilaya wa kwanza kuweza kufika hapa. Pamoja na kwamba wamekuwepo wakuu wa wilaya wengi wamepita, lakini yeye amekuwa na kwanza kupita. Siwezi kuendelea kuona kibao tu barabarani pale. Kuna nini huko? Sio anatoa mafunzo ya magaidi huko au anapiga simu kuna shule.
Lakini walimu wote kwa ujumla. Mimi nimeambatana na afisa biashara wa halmashauri yetu ya Kigoma DC, lakini na afisa habari wa serikali kama mnavyoona wako hapa. Nimewiwa nikasema nije, na si kwenu tu, nimesema hapana, kila mahali ambapo ningetamani kuona kuna mwekezaji katika wilaya yangu ninayoiongoza, kwanza nione anachokiwekeza, lakini sambamba na hilo nijue wale ambao anafanya nao kazi kwa ajili ya uwekezaji wake, kwa sababu hapa mnatoa huduma, shule ni huduma, lakini bado sehemu nyingine ni uwekezaji, kwa sababu ni shule binafsi, ni shule ambayo mnapata ada kwa ajili ya kuendesha huduma zote zilizoko hapa, lakini pia mnawafundisha watoto wetu wawe ni miongoni mwa watoto bora, na kama ambavyo mnaeleza wenyewe, mngetamani kuona mtoto anayepata daraja la kwanza kitaifa atoke hapa. Lakini si hivyo tu, mngetamani shule yenu iwe miongoni mwa shule bora katika mkoa wetu hata kitaifa, sababu walimu mna sifa, watoto wanakuja hapa wanajua wanakuja kufanya nini. Na mimi nikiwa kwenye wilaya yenu, mkuu wa wilaya hii, ningetamani kuona kweli mnafanya vizuri sana, sababu uwezo huo mnao na ari ya kufanya kazi mnayo kubwa. Hata ukiwaangalia walimu wangu, mmiliki wa shule hii, walimu wangu wote ni vijana, walimu ambao wanaelewa nini maana ya elimu, walimu ambao hakuna wa kusema hapa mimi nimechoka, mwili umechoka, nimekuwa mtu mzima. Hakuna. Ni watu wanaofikiri vizuri, ni watu wanaotamani matokeo leo, ni watu wanaodhani kwamba leo anadeliver kuliko mtu mwingine, ni watu ambao wako tayari kuwa kwenye ubunifu. Na sehemu yoyote unaowekwa, hebu acha legacy na wewe uonekane. Una darasa lako form 1, wafanye vizuri, watu wajiulize kwa nini wa yule wanafanya vizuri kuliko wa huyu, kwa nini form 4 wamefanya vizuri kuliko wa huyu? Maanake kuna ubunifu umeongeza zaidi kule ndani. Umetamani watoto wawe na uelewa mkubwa, anaweza kujieleza vizuri, hata maswali yakipewa ya mzunguko namna gani, lakini asimshinde. Kwa mimi nikasema leo wacha nitembelee shule hii. Wadau mko wengi katika wilaya yangu, lakini mnahitaji moyo na nguvu, sababu nyinyi, serikali iliyoko madarakani tunaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakisaidiana na makamu wa rais Dr. Philip.
Baada ya kujionea na kupata taarifa ya kitaaluma, Mheshimiwa Kalli moja kwa moja anaelekea katika kampuni ya Van Vick inayojishughulisha na utengenezaji wa mikanda. Bwana Joseph Julius ni mkurugenzi wa kampuni hiyo. Hapa anamtembeza katika idara moja baada ya nyingine na kujionea namna ya uchakataji pamoja na shughuli mbalimbali zinazofanyika katika kampuni hii.
Naitwa Joseph Julius, ni mkurugenzi wa kampuni ya Van Wick Company. Mimi najishughulisha na utengenezaji wa mikanda. Kiwanda changu kiko Kasuku, Kigoma vijijini, na pia tuna mpango mwingi tu. Laiti kama tungepata umeme, tungekuwa na kiwanda cha maji, tungekuwa na mashine za kutotoa vifaranga na mengine tu, kwa ubunifu ambao Kampuni inao na inaendelea kuwa nao. Hiyo ndiyo juhudi tulionayo sisi, na pia kuna mifugo, na hapa kwenye karibu na kiwanda tuna mashamba ya michikichi. Michikichi huu mwaka tumepanda heka 32 tunazo mpaka sasa, na tukipata maeneo mengine zaidi kwa uwezo wa kampuni tutapanda zaidi. Hata kama tutapata heka 100 tutazipanda, kwa sababu kampuni ina juhudi na upande wa kilimo huu. Mimi ni mfanyabiashara wa muda mrefu. Biashara hii nilikuwa naenda kuinua Dar es Salaam kwa Wachina, na nilikuwa nikipenda kutembelea viwanda vya Wachina kwa sababu nilikuwa na ndoto na mimi niwe na kiwanda. Kuna siku moja naenda kurangua mikanda kwa Wachina, mikanda kama 6,000. Ile mikanda ilifika mikanda 5,000. Mikanda 1,000 yote ilivunjika. Nikaona kwa nini niendelee kupata hasara? Ni afadhali mimi niwe na kiwanda. Kwa hiyo ndiyo mwanzo wa mimi kuwa na kiwanda. Na vijana uzuri ni watoa Dar es Salaam kule kule ambako Mchina alikuwa anatengenezea na yeye.
Kwa kawaida barabara hata iwe ndefu vipi haiwezi kukosa kona. Baada ya mazungumzo na matembezi ya kiwanda hiki, ombi kwa mkurugenzi huyu linaibuka.
Wito wangu kwa serikali wanisaidie umeme. Hebu ona tulivyokuwa tunahangaika, wewe mwenyewe umeona. Tunachoma mikanda kwa kutumia maji. Tuna package mikanda kwa kutumia maji ya moto. Naomba serikali nisaidie nipate umeme. Na pia nikipata umeme, sio hilo tu ambalo nimeliona. Lengo ni kuwa na kiwanda cha maji. Lengo ni kuwa na mashine za kutotoa vifaranga. Hiyo ndiyo lengo langu mimi kama mkurugenzi.
Ziara ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa Kalli inatamatika hapa kwa mwalimu mstaafu aliyeamua kuwekeza katika kiwanda cha kuchakata mafuta. Tamati ya ziara hii ni mwanzo wa ziara nyingine kutoka mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kigoma. Sebastian.